Kauli mbiu inasema kwamba we acha kumuua mtu mwenye ualbino. Tanzania ni nchi yetu. Sisi Tanzania ni nchi yetu. Kwa nini tuuane jamani? Angalia sasa, mtatengeneza wake zetu wataanza tena kutukimbia. Mtatengeneza walio na waume zao waanze kuwakimbia. Sisi tumepanga kwenye nyumba, wale tuliopanga kwenye nyumba zao watatufukuza. Tutaenda wapi? Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Katika uumbaji wa Mungu anasema kwamba tumfanye mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu. Haiwezekani, haijulikani kwamba kipindi anamuumba mwanadamu alikuwa na rangi gani. Sasa leo unaenda kuumba, unaenda kumuua aliyeumba Mungu, kwamba ngoja nimuue ili nisije nijipatie kipato, sije nifanye kitu gani. Sisi tuwe ombaomba mpaka lini? Wananchi wa Ngula tuwe ombaomba mpaka lini? Twende kila barabarani mtukute tunaombaomba?
Nimewaambia hapa tuna kamanda wa jeshi la polisi ya mkoa, nimekuja naye na vyombo vyake na vyombo vyote vya usalama. Mkuu wa wilaya alinipa taarifa saa 10 alfajiri kwamba kuna hili jambo limetokea hapa Ngula. Sasa nataka nikwambieni jambo moja. Hawa jamaa nimewakabidhi jamaa polisi hawa na usalama wa taifa na jeshi la akiba, na nimeikabidhi kamati ya mkoa, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa jambo hili. Nimewaelekeza kwamba nataka ndani ya wiki moja niwe nimejua nini kimetokea hapa. Hao Watanzania wenzetu ambao wanaamini kwamba wanaweza wakatengeneza maisha yao kwa kutumia viungo vya wenzao, mambo haya yalishapitwa, niliamini hivyo. Hii imenidhihirishia kwamba sio kweli. Sasa mimi nataka nikwambieni, afande RPC unanisikia, wiki moja haya mambo yalishakwisha. Hawa ndugu zetu albino wenye ulemavu wa ngozi wana haki ya kuishi ndani ya Mwanza hii ambayo Mama Samia ameniteua mimi nisimamie kwa niaba yake. Wana haki ya kuishi ndani ya mkoa huu bila kubugudhiwa na mtu yoyote. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyeniumba kwamba hawa mabwana wakishindwa kuwapata hawa jamaa hawatoshi, na nitawaondoa. Nitamwomba rais niwaondoe wasaidizi wangu wote, kwa sababu nataka watu waishi kwa amani ndani ya Mwanza, mkoa wa Mwanza. Nataka muishi na amani. Kwa hiyo mimi nachukua ahadi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na naapa kwamba waliofanya kitendo hiki hapa, mimi nimekuachia mauti. Na hili nimekuachia kwa sababu naamini kwamba wewe, usalama wa taifa, jeshi la akiba, sijui nani, mna uwezo wa kunipa huyu mtu ndani ya wiki moja, siku 7 tu atapatikana. Sasa kama yuko mtu hapa ambaye anamjua alipo, anawajua waliohusika na jambo hili, na akaamua kumeza kobisa akanyamaza kimya, naye ni mdau katika jambo hili.
Ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 11, majira saa 5 usiku katika kijiji cha Ngula wilaya ya Kwimba, ambapo Joseph Matias anayekadiriwa miaka 28 mpaka 35 ni mlemavu wa ngozi, akiwa nyumbani kwake amelala na mke wake. Majira saa 5 usiku walikuja watu ambao bado tunaendelea kuwatafuta, wakamgongea mlango kwa kumuita jina Joseph, Joseph. Joseph alivyotoka pale nje kwenye kibaraza, wale watu walimshambulia kwa kumkata mkono wa kulia na kuondoka sehemu ya mkono ya mwili wake, eneo la mkono wa kulia.
Lakini mpaka sasa tumekamata watu watatu kwa ajili ya mahojiano, na tumejipanga sisi polisi mkoa wa Mwanza tutawakamata hao watu.